Ya shule yetu ya sekondari ya Mbangala kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa ni diwani pamoja na Sambela. Kuna wasemaji wengi wamezungumza hapa, hata tulipokuwa kwenye vikao vyetu vya kule Chunya kama madiwani, tulikuwa tunachangia sekondari ya Kiwanja, kila diwani achangie mchango pale. Mimi na mdogo wangu hapa Sambela tukatoka nje, tukaambia hivi, sisi hatuwezi kujenga sekondari Mkwajuni. Tukaambia haiwezekani. Wanasema haiwezekani kujenga sekondari kwa sababu inahitaji mamilioni ya shilingi, sio chini ya milioni 200 kujenga sekondari pale Mkwajuni hamwezi kujenga sekondari. Tukasema hapana, sisi kwa umoja wetu na jinsi tunavyofahamu watu wa tarafa ya Kwimba tunao uwezo wa kujenga sekondari Mkwajuni. Wakasema tukaamba tunao, na kweli tukakaa mimi na Mheshimiwa Sambela tukakaa tukaitisha vikao vyetu nani, tukaitisha vijiji vyote vinavyounda kata ya Mkwajuni na kata ya Mbangala. Sotera anajua, ambaye alikuwa mwenyekiti wa Mbangala sasa hivi ametoka kuzungumza pale, anajua sisi tulivyosimama kujenga sekondari ya Amani Secondary School, na tukajenga sekondari ya Amani Secondary School. Ilipokamilika tukaomba kujenga sekondari sasa Mbangala. Sambela, mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu na wazee wangu wa mila pale, wazee wangu wa mila pale, naomba huyu kijana tumlinde, tumlinde kwa nguvu zetu zote. Ameipa heshima Mbangala. Sambela, naomba Mwenyezi Mungu akujalie sana. Umefanya kazi ngumu, umefanya kazi nzito. Umepata mwenyekiti ambaye ni mahiri, anakubali ushauri, anapata ushauri na anashauri. DC, mimi nasema kwenye wilaya yetu tumepata mwenyekiti, na ndio maana na maendeleo yote haya hapa zinatoka pesa nyingi sana kutoka kiongozi wetu wa kitaifa ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini mkurugenzi pamoja na wewe pamoja na Sambila mnatutendea haki sana sisi wana Songwe. Na mimi najivunia kwamba Songwe na viongozi mahiri na viongozi ambao naipenda Songwe.